Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Taarifa ya UNHCR yaonyesha waliokufa katika mlipuko Beirut ni pamoja na wakimbizi 34. Katika kuelekea siku ya vijana duniani itakayoadhimishwa kesho tarehe 12 Agosti, tutaangazia ukubwa wa mchango wa vijana kuleta mabadiliko Tanzania. Na leo mashinani tutasalia nchini Tanzania ambapo tutasikia kutoka kwa mtoto wa kike mbunifu. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumanne ya Agosti 11 mwaka wa 2020. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema limeshtushwa na taarifa kwamba miongoni mwa watu zaidi ya 200 waliopoteza maisha kwenye mlipuko mkubwa wa Beirut uliotokea Agosti 4 nchini Lebanon wanajumuisha wakimbizi takriban 34 hadi sasa. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo kwa njia ya video, msemaji wa UNHCR Babar Baloch amesema shirika lao bado linathibitisha taarifa hizo, hasa ukizingatia kwamba kuna idadi kubwa ya wakimbizi wanaoishi mjini Beirut na wanaofia idadi ya watu waliopoteza maisha huenda ikapanda zaidi, na kuongeza kwamba kutokana na taarifa walizonazo.
7 refugees are still missing.
Wakimbizi 7 bado hawajulikani walipo hadi sasa.
Another 124 have been hurt in the blast.
Wengine 124 wamejeruhiwa katika mlipuko huo na 20 kati yao wamejeruhiwa vibaya.
20 of them suffering serious injuries.
Amesema UNHCR inaendelea kushirikiana kwa karibu na timu za uokozi na wadau wengine wa misaada ya kibinadamu kutambua waathirika na kiwango cha msaada unaohitajika ili kuzisaidia familia zilizopoteza wapendwa wao, na msaada huo ni pamoja na ushauri nasaha, fedha za dharura na kusaidia katika mipango ya mazishi. Bwana Baloch amesisitiza kuwa
This explosion affected of nationality or their status.
Mlipuko umemwathiri kila mtu bila kujali utaifa au hadhi yake.
Our immediate humanitarian response to the tragic blast covers the entire community, including Lebanese refugees and migrant workers.
Hatua zetu za haraka za kibinadamu kwa ajili ya mlipuko huo zinajumuisha jamii nzima ikiwemo wa Lebanon, wakimbizi na wafanyakazi wahamiaji. Zinajikita kwa wale walio hatarini zaidi katika jamii na ni katika nyanja mbili, malazi na ulinzi.
It focuses on the most vulnerable in the community and protection.
UNHCR inakusanya dola milioni 12 zinazohitajika kwa hatua za haraka ili kusaidia familia zilizoathirika zaidi Beirut, na fedha hizo zinajumuisha dola milioni 9.6 kwa ajili ya kutoa malazi na dola milioni 2.44 kwa ajili ya shughuli za ulinzi kwa kipindi cha miezi 6 ijayo. Mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa likiwemo la kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA, la kuhudumia watoto UNICEF, la afya WHO na la mpango wa chakula duniani WFP, yote yameungana na mashirika mengine ya misaada ya kibinadamu na yanaendelea kufanya kila liwezekanalo ili kusaidia katika mahitaji ya dharura ya maelfu kwa maelfu ya watu walioathirika na mlipuko huo wa Beirut.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linatoa msaada muhimu wa kibinadamu kwa watu 40,000 ambao wamekimbia machafuko ya kikabila katika eneo la milimani la Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya UNICEF iliyotolewa leo, watu hao zaidi ya 40,000 wanajumuisha watoto 7,500 wa umri wa chini ya miaka 5 na wanawake wajawazito zaidi ya 1,500 na wamekimbia kutoka katika vijiji vilivyoko Uvira, Fizi na Mwenga, wengine tangu mwezi Mei kutokana na mapigano ya kikabila ambayo yameathiri maisha ya maelfu ya watu. Katika machafuko hayo, UNICEF inakadiria kwamba vituo 10 vya afya viliporwa na kuharibiwa kiasi cha kutoweza kutumika, huku vituo vingine 18 vilitelekezwa na wahudumu wa afya kukimbia kwa usalama wao. Takriban shule 28 ziliporwa pia au kuharibiwa mwezi Disemba mwaka 2019 na hadi sasa hazijajengwa upya, hivyo kuacha maelfu ya watoto bila mahali pa kusomea katika jimbo hilo. UNICEF na wadau wake kwa sasa wanajikita na kazi na msaada wao katika eneo la Mikenge ambako watu 40,000 wamepata hifadhi katika maeneo ya porini ambako si mbali sana na maeneo walikotoka. UNICEF imesaidia kwa kiasi kikubwa kufungua tena hospitali ya Mikenge iliyotelekezwa, kuipatia dawa na vifaa tiba vipatavyo tani 4 kwa ajili ya kuhudumia watu 20,000 kwa kipindi cha miezi mitatu. Pia shirika hilo linatoa chanjo kwa kupitia kliniki za kuhamahama kwa watu 23,000 waliotawanywa na machafuko hayo ambao wamesaka usalama katika mlima Mitumba, kujitahidi kuwaunganisha na familia zao.
Watoto 17 waliotenganishwa na wazazi wao na kutoa vifaa vingine muhimu kwa watoto 300 kwa miji ya Mikenge na Bijombo. Zaidi ya hapo, shirika hilo limesema litatoa tani 4 za mgao wa dharura wa chakula kwa watu 4,000 wasiojiweza, wakiwemo kina mama wajawazito, wanawake wanaonyonyesha, wazee na kugawa vitabu na madaftari kwa watoto wasiokwenda shule. UNICEF imeonya kwamba hali ni mbaya sana kwa watu waliotawanywa katika milima ya Kivu Kusini, wakihitaji haraka chakula, malazi, huduma za afya na msaada wa elimu. Hivyo shirika hilo limetoa wito kwa wadau wa misaada ya kibinadamu kujitoa kusaidia haraka eneo hilo. Ombi la fedha kwa UNICEF kwa ajili ya watoto DRC ni dola milioni 301, lakini hadi kufikia Julai 15 mwaka huu ni dola milioni 27 tu zilizopatikana na zingine milioni 40 za mwaka jana, hivyo kuacha pengo kubwa la dola milioni 219 sawa na asilimia 73 ya ombi lote.
Ni taarifa hiyo kutoka DR Congo. Punde ni mashinani nchini Tanzania ambapo tutasikia jinsi Jennifer anavyotatua shida ya wanafunzi kutohudhuria masomo na kuwafanya wazazi kuwafuatilia kuhakikisha kwamba wamefika shuleni. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Unaendelea kufuatilia HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube inafahamika kwa jina la HabarizaUN, na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa yetu ya TV pamoja na ya radio, na vile vile utapata taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Katika kuelekea siku ya vijana duniani itakayoadhimishwa kesho tarehe 12 ya mwezi Agosti, ni bayana kwamba vijana kila kona bado wanakabiliwa na changamoto lukuki, na mara nyingi mchango wao wa kuleta mabadiliko ama hauonekani au unapuuzwa. Lakini sasa hatua zinachukuliwa kubadili hali hiyo, ikiwemo nchini Tanzania. Lois Wairimu na taarifa zaidi.
Kama ilivyo kwingineko, Tanzania nako hali imekuwa hivyo kwa muda mrefu. Lakini sasa mambo yanabadilika, kwani kupitia mchango wa mradi wa mafunzo kwa vijana yanayotolewa na shirika lisilo la kiserikali la Restless Development nchini humo, vijana wanaonyesha uwezo wao wa kuleta mabadiliko katika jamii na kutatua changamoto zinazoikabili dunia kwa sasa katika nyanja mbalimbali ikiwemo afya ya uzazi na ujasiriamali. Amani Makalani mwenye umri wa miaka 24 kutoka mkoani Iringa, Tanzania, ni miongoni mwa vijana hawa ambaye alijiunga na Restless Development kupitia mitandao ya vijana, na kwa mafunzo aliyopata amekuwa akijitolea kufundisha vijana katika shule mbalimbali kuhusu kujitambua, elimu ya jinsia na kuwaandaa kuwa viongozi.
Tunawafundisha vijana kuhusiana na uongozi, ambapo kijana ataweza kufahamu kiongozi ni nani, kiongozi ana sifa zipi, na kiongozi afanye nini na kwa wakati gani. Tunafurahi sana kuona mapokeo ya wanafunzi jinsi tunavyowafundisha, kwa sababu namna ambayo tunatumia kufundisha sisi Restless Development ni namna tofauti na wanavyofundisha katika masomo ya kawaida. Huwa tunatumia kamba, tunatumia nyimbo na maigizo mbalimbali ambayo inawafanya wanafunzi waweze kuelewa kwa urahisi. Lakini pia huwa tunakaa na mwanafunzi mmoja mmoja kwa kuweza kuongea nao na kufahamu matatizo yao na kuwashauri pia ili kuweza kufikia malengo yao.
Mbali na utoaji elimu kwa vijana, Amani ameweza pia kuwa mjasiriamali wa kutengeneza sabuni na kuweza kuanzisha miradi yake binafsi. Lakini si peke yake anayeshamiri kupitia Restless Development. Jijini DaresSalaam tunakutana na Hawa Sindika, mkufunzi wa biashara na stadi za maisha.
Kwa mimi binafsi niliweza kufungua kampuni yangu inaitwa Secure Community, ambayo tuliweza kupata fursa ya kwenda kufanya mafunzo ya biashara na stadi za maisha mkoani Lindi. Huko tukakutana na fursa nzuri ya kuuza nazi. Hapa Dar tukaweza kuuza hii nazi kwa wateja wengi, ambapo tulianza kufahamika zaidi. Baada ya kupata hii biashara ya nazi, Tulivyoona inakuwa, tukaamua kwa nini tusiweze kuiongezea thamani biashara yetu. Tukaweza kununua mashine za kukuna nazi ili tuweze kupata wateja wengi zaidi. Hapa ndipo kupitia hii mashine moja tuliyonunua, tukaweza kununua mashine nyingi zaidi ambazo tumeziweka kwenye masoko mbalimbali hapa DaresSalaam. Katika huu mradi tumeweza kuajiri vijana 6 ambao wako kwenye masoko mbalimbali. Kupitia biashara hii nimeweza kununua kiwanja changu na kuanza kujenga nyumba yangu mwenyewe.
Vijana hawa ni sehemu ndogo tu ya mamia ya vijana ambao sasa wanajitambua na kusaidia vijana wenzao katika jamii kupitia mradi wa mafunzo wa Restless Development Tanzania.
Na sasa basi ni mashinani, tunaungana naye mtoto Jennifer. Huyu ni mtoto wa kike ambaye yuko katika hatua za mwanzo za kuunda programu ya kuboresha mahudhurio ya shule na kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anayebaki nyuma.
Katika jamii zetu wazazi wengi hawana muda wa kwenda shuleni kufuatilia maendeleo ya watoto wao. Tukaona kwamba tuje na solution ya kutengeneza mobile application itakuwa inatumika katika smartphones na simu za kawaida, hii simu ndogo. Mwalimu mie kazi yake itakuwa kama anaita attendance kabisa, lakini akisha tick pale taarifa itakuwa inafikia mzazi moja kwa moja. Itaweza kuwapunguzia wazazi wengi muda wa kwenda shule kufuatilia mahudhurio ya watoto wao. Pia itaweza kutengeneza link nzuri ya mawasiliano katika mwalimu na mzazi, na hichi kitu kitaweza kuongeza ufaulu wa wanafunzi, na akiwa ana attend vipindi vya darasani ni kwamba baadaye ataweza kupata ajira nzuri na ataweza kuendeleza maendeleo ya nchi yake ili kuweza kufikia viwango mbalimbali. Pia itaenda kupunguza ndoa za utotoni kwa wale wasichana ambao wakishakutwa kama hajaenda shule kipindi fulani, wazazi wengine wanaamua kwenda kumuozesha mtoto wake. Tuko katika stage ya kuimplement na kuitengeneza bado, tunaona kwamba itaanza kuanza mkoa wa DaresSalaam, baadaye itaweza kufikisha katika mikoa mbalimbali. Solution hii itaweza kuongeza ufaulu kwa wanafunzi. Ikishaongeza ufaulu kwa wanafunzi, itaenda kutengeneza muinuko wa kazi au muinuko wa ajira mbalimbali nje ya nchi, na itaenda kupanua viwango vya nchi kuendelea katika maendeleo mbalimbali.
Shukrani sana Jennifer kwa kazi nzuri. Na hadi hapo ndio natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu unaitwa news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa nyingine mbalimbali. Na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la HabarizaUN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda. Nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.